Yope Remix ambayo amefanya Diamond Platnumz pamoja na mshikaji ambaye anafahamika kama Innoss'B kutoka Demokrasia ya Kikongo imekuwa ina baraka kubwa sana, na mpaka sasa hivi ina jumla ya views milioni 85 kwenye YouTube channel ya Diamond Platnumz. Nikukaribisha kwa uzuri kabisa kwenye GOSSIPMIC ya SamMisago TV, Mr. Storyteller, mshikaji fulani hivi. I go by the name Rama. Kama huja subscribe YouTube channel yetu, subscribe now, lakini pia gusa alama ya kengele ambayo iko pembeni hapo na kukuwezesha kupata notification fulani hivi kila story ambayo inakuwa inapanda kupitia YouTube channel yetu, basi utakuwa unapata ujumbe kwa wakati kabisa. Back kwenye story ni kwamba Diamond Platnumz ameshare na sisi kwamba video ya Yope Remix imefikisha jumla ya views milioni 85 kupitia kwenye akaunti yake ya YouTube, ambapo Diamond Platnumz ameposti kupitia Instagram yake na kuambatanisha na caption iliyosomeka Bizuchu, hebu malizana na video zako basi nianze sema na wananchi wangu. So far Diamond Platnumz ni kama anataka kuachia kazi zingine ambazo ameziandaa na anataka kuwalisha kile kitu roho inapenda mashabiki wa muziki wake, ambapo kwenye comment alipita Queen Darleen na kucomment kwa kuandika, tulia sasa Bigi, si kwa video zile tunaweka wapi sura zetu? Una sifa sana wewe kaka, Mungu akuweke my bro, na kuweka emoji ya kopa kwa maana love. So far ni kweli Diamond Platnumz anataka kuachia kazi, lakini itakuwa amempa tu time msanii wake ambaye amemsaini juzi ambaye anaitwa Zuchu ili aweze kusogea sogea. After hapo ataachia madude yake. Lakini pia kuna comment ya producer mkubwa sana Afrika ambaye anafahamika kama Chris Beats ambaye alipita na kucomment kwa kuandika do it all. So far Diamond Platnumz ameshare na sisi juu ya video ya Yope Remix kufikisha views milioni 85, lakini pia kutegemea kuachia kazi karibuni. Mimi ni mshikaji fulani hivi I go by the name Rama. Kama haujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe now, lakini pia bonyeza alama kengele kwa ajili ya kuweka notification on. Hii ni GOSSIPMIC ya SamMisago TV. Enjoy.